زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. Enyi kusanyiko la Waislamu, siku moja alikuja bwana mmoja kwa Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Amirul Mu'minin, akamshtakia al-Khalifa ar-Rashid Umar juu ya mwanawe ya kwamba mtoto wake hamsikizi, hamtii, hafuati yale anayomwambia na ni mwenye kumwasi. Umar al-Khalifatu al-Mulham ar-Rashid Khalifatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam akatoa amri ya kijana huyo kuletwa mbele ya Umar. Falamma uhdira alwalad, Umar ibn al-Khattab akaanza kumkemea yule kijana. Imekuwaje ewe kijana kwamba unamwasi babako? Imekuwaje unakwenda kinyume na vile anavyokuamuru babako? Huyu ni mzazi wako, ni lazima umtii, lazima uwe na birrul walidain, na unajua uovu wa uququl walidain. Kijana yule akamwambia Amirul Mu'minin Umar kwa heshima na adabu, la ta'jal alayya ya Amirul Mu'minin, usifanye haraka kunihukumu ewe Amirul Mu'minin. Wa inni sa'iluk, na mimi nakuuliza ewe Amirul Mu'minin Umar, alaysa li haqqun ala abi, je, mimi kama kijana sina haki juu ya babangu? Yani hamna haki ambazo babangu ni lazima nitekelezee? Amirul Mu'minin Umar akamjibu kijana yule, bala, kwani zipo hukuki ambazo babako ni lazima kutekelezee wewe kama kijana wake. Akamwambia, ma hiya ya Amirul Mu'minin? Umar akamjibu akamwambia, an yuhsina ikhtiyara ummik wa an yuhsina tasmiyatak au an yusammiyaka bismin hasan wa an yuallimaka alkitab. Babako miongoni mwa mambo ya lazima ilikuwa ni lazima akufanyie huyu baba, an yuhsina ikhtiyara ummik, ni lazima afanye bidii Kabla hajaoa atafute mwanamke wa khairi, atafute mwanamke mzuri, mwanamke mwenye sifa za mama wa Kiislamu ambaye anaweza kukusimamia katika tarbia. La pili, an yusammiaka bismin hasan, ni lazima kuite kwa jina zuri. La tatu, wa an yuallimaka alkitab, na ni lazima akufundishe Qur'an. Kijana yule akamwambia Amirul Mu'minin, ya Amirul Mu'minin, ushhidu Allah annahu lam yaf'al shay'an min dhalik, namshuhudisha Allah subhanahu ya kwamba babangu huyu hakunifanyia hata moja kati ya hayo matatu. Fa inna ummi amatun kharqa ishtaraha bidirhamain fatazawwajaha wa waladatni. Mamangu alikuwa ni kijakazi, huyu babangu alikwenda akamnunua kwa dirhamu 2 tu, bila ya kuangalia ni mama wa aina gani. Ndipo mimi nikazaliwa. Wasamani Ju'lan, jina alionipa ni jina la Ju'lan, katika baadhi ya riwaya zingine Ju'ranan. Na la tatu, wa lam yu'allimni aya min alkitab, na baba huyu hajanifundisha hata aya moja katika Qur'an. Macho ya Umar ibn al-Khattab sasa yakaelekea kwa yule baba, akamwambia ayuha al-ab, ewe baba, atashku uquqa ibnik, wewe umekuja kushtaki juu ya kwamba mwanao hakufuati, mwanao hakutii wala hakusikizi, anakuasi. Waqad sabaqtahu ila al-uquq, wakati wewe ndiye uliyemtangulia katika uquq. Wa asata ilayhi, na wewe umemfanyia mabaya, kabla an yusia ilaik, kabla baba huyu, kabla mwana huyu hajakufanyia mabaya. Ayuha almuslimun, enyi kusanyiko la Waislamu, maneno haya, kisa hiki ambacho tumekisikia kinatupelekea katika kurudi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. في الحديث المخرج في الصحيحين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع ومسؤول عن رعيته، فالإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Mtume sallallahu alaihi wasallam natuambia maneno haya mazito ya kwamba sote sisi Waislamu ni wachungaji, ni watu tuliopewa majukumu ya kusimamia mambo, tuliokabidhiwa majukumu ya kuhakikisha kwamba mambo yaliyokuwekwa mbele ya mikono yetu, mambo tuliyokabidhiwa juu ya migongo yetu ni mambo ambayo tumeyasimamia ipasavyo, tumeyasimamia vile anavyoridhia Allah subhana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ibara ya pili, sehemu ya pili ya ibara ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mas'ulun an ra'iyati, kila aliyekabidhiwa na jukumu la kusimamia hapana shaka atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokabidhiwa kukisimamia. Akaanza kudondoa mtume sallallahu alaihi wasallama mmoja baada ya mwingine, kuanzia kiongozi ambaye amekabidhiwa mamlaka, amekabidhiwa uongozi na madaraka, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uongozi wa aina yoyote, uongozi wa kiwango chochote, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah azza wa jalla uongozi ule aliopeleka kwa namna gani, na wale aliowasimamia aliwasimamia jinsi gani. Akaanza kutaja mtume sallallahu alaihi wasallama ili tusidhani kwamba maneno haya yanamhusu kiongozi tu, bali kila mmoja wetu, kila mmoja katika Waislamu ana aina fulani, ana kiwango fulani cha uongozi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkabidhi. Mwanamume ni kiongozi kwake nyumbani, ataulizwa mbele ya Allah azza wa jalla nyumba ile aliyosimamia aliipeleka namna gani.
Wale walio nyumbani, kuanzia mama, kuanzia bibi, kwa watoto na kwa wengineo, aliwasimamia kwa namna gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo wataulizwa. Kadhalika naye mke mas'ulatun fi baiti zawjiha, na yeye kadhalika mama huyo au mke huyo ni mas'ulu katika nyumba ya mumewe, na atakwenda kuulizwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahallu shahid katika hadithi hii, ayuha alikhwa, sisi tuko na tunaangazia katika khutba hii ya Ijumaa ya leo makhsus juu ya huyu kijana, juu ya huyu mtoto ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukabidhi kama zawadi na ametukabidhi kama amana. Tumeisimamia amana hii kwa kiwango gani na kwa jinsi gani? Nipo hapa tunazungumzia masala ya tarbia katika Uislamu. Wanazuoni wanatuambia alwaladu amanatun inda walidayhi, mtoto wa aina yoyote ile ni amana katika mikono ya wazazi wake wawili. Wa qalbuhu tahir, na moyo wa mtoto ule ambao ni tahir, khalin au jawharatun khaliyatun min kulli naqshin wa sura, na moyo wa mtoto yule wa kike au wa kiume ni jauhara, ni kitu cha thamani ambacho kimewekwa safi, hakina aina yoyote ya nakshi, hakina maandiko yoyote, hakuna jambo lolote, wala hamna doa lolote ndani ya moyo wa yule mtoto tuliyekabidhiwa kwamba ni amana. Fa in uwida alkhair wa nashaa alayhi, mtoto huyo lao atazoezeshwa mambo ya khairi, mambo mazuri, na akakulia katika hayo mambo mazuri, saida fi dunya wal akhirati abawa, wazazi wake wawili ndio watakaokuwa na furaha hapa duniani na kesho akhira. Wa in uwida ashar, na iwapo mtoto huyo wal iyadhu billah lao atazoezeshwa mambo ya shari, au uhmila ihmal albahaim, au mtoto huyo aachiliwe tu hivi hivi, anakwenda kama mnyama, anaishi kama mnyama wale vile wanavyoishi kina mbuzi na ng'ombe, vile wanavyokwenda asubuhi malishoni na jioni kurudi. Lao ataachiliwa mtoto huyo namna hiyo, shakia, mtoto huyo bila shaka ataangamia, atapata tabu, wahalaka, na atakula khasara na ataangamia duniani na akhira. Ayuha almuslimun, katika kuzungumzia masala haya tunazungumzia masala mazito katika Uislamu. Tunazungumzia amana aliyotukabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumzia mujtama wa watu ambao ndani yake kunaishi wanadamu, ambao wanadamu hawa wanatakiwa kuishi kwa namna na jinsi alivyoipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, kwa namna inayoridhisha, kwa namna inayoleta furaha, inayoleta amani katika nchi, inayoleta maelewano mazuri baina ya watu, inayoleta usalama baina ya watu, na inayoleta manufaa na natija ambayo inapelekea watu kusongea mbele katika maisha. Tunazungumzia masuala mazito ambayo lao sisi Waislamu tutafeli, tutaanguka katika masala haya, tumeangusha umma mzima wa Kiislamu. Maana vijana ndio mustakbal, watoto wetu ndio mustakbali wa umma, ndio nchi, ndio umma. Leo tukitupilia mbali masala haya, tukasema tumechoka kusikia masala ya watoto, tumechoka kusikia masala ya tarbia, itakuwa tunaelekea wapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na lao tutaingia ndani zaidi, tuseme tutazungumzia au tutaangazia kuhusu huququ al-abna'i 'ala al-aba, haki za watoto juu ya wazazi wao. Na hili ni swala ambalo kwa hakika mara nyingi huwa halizungumzwi. Mara nyingi watu wamezoea kusikia Haki za kina baba, haki za kina mama na uququl walidain, kwamba wazazi wawili hawafai kuasiwa, hawafai kuteswa, hawafai kuoneshwa mambo au kufanywa mambo yasiyofaa, na hili ni haki na lisawa. Lakini upande wa pili wa mazungumzo haya si aghalabu kusikia kwamba yanazungumzwa katika member au katika sehemu zingine, ya kwamba kina baba nao au baba naye kadhalika anaweza kuwa ni aq libni, anaweza baba kuwa ndiye mwenye kumkosea mwanawe, mama ndiye anayeweza kumkosea mwanawe kwa kumnyima zile haki zake za Kiislamu, haki zake za kisheria, haki ambazo zinapelekea mwana yule kuwa na manufaa yatakayopelekea katika furaha ya wazazi wote wawili duniani na akhera. Suala la huquq al-abna ala al-aba ni suala ambalo linahitajia muhadharat, lakini kwa sababu ya uhaba na uchache wa wakati katika khutba ya Ijumaa tugusie nukta mbili ambazo zinaingiana katika maudhui haya pamoja na swala ambalo linaitwa na wanazuoni au linazingatiwa na wanazuoni chini ya mlango wa usulu tarbia, misingi ya tarbia ya Kiislamu. Tukianza kudondoa vile vipengee vyenyewe vya tarbia, khutba moja, mbili au tano au hata 10 hazitoshi. Kwa hivyo, kwa sababu ya kufaidika na huu wakati mdogo juu ya maudhui haya mapana na mazito, tuzungumzie usulu tarbia, misingi ya tarbia. Na risala hii inakwenda kwa wazazi. Wazazi walio sasa hivi wazazi wakati tunazungumza maneno haya, na wazazi watarajiwa wawe na risala hii katika fahamu zao. Msingi wa kwanza min usuli tarbia ni kwamba tarbia ni lazima ijengewe juu ya misingi ya Kiislamu. Tarbia lazima isimame juu ya misingi ya alkitab wa sunna, misingi ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watoto tulionao tufanye bidii usiku na mchana, kila wakati, lailan wa naharan, fi kulli laftatin wa fi kulli falta, kila tukigeuka kulia na kushoto, tuhakikishe na tufanye bidii bila ya kuchoka ya kwamba hawa watoto tumewaonesha barabara ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. An naghrisa fi qulubihim hubba alquran wa hubba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa hubba sunnatihi. Tujenge katika mioyo ya watoto wetu kuipenda Qur'an, kuwashikamanisha watoto wetu na Qur'an na taalim zilizomo ndani ya Qur'an, qira'atan wa hifdhan wa tilawatan wa tafahuman wa tadabburan wa amalan, na tuwafungamanishe na tujenge kadhalika katika mioyo ya watoto hawa wetu hubba an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, tena ni mapenzi ya ukweli, mapenzi ya dhati, mapenzi ambayo yameshikamanishwa na kufuata yale aliyokuja nayo, sio mapenzi ya madai, sio mapenzi ya kusema tu na kuzungumza na vitendo vimeelekea upande mwingine, bali ni matendo, bali ni mapenzi ambayo yanaendeana na matendo. Atasil ilaha wa anta taz'umu hubbahu hadha la'amri fi al-qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Mapenzi ya ukweli ni mapenzi ya yule mwenye kufuata yule anayempenda kidhati na kiukweli. Tujenge hayo katika mikono, katika mioyo ya watoto wetu. Tuwalee kwa misingi hayo tangu wakiwa wadogo, hasa wakati huu wa sasa ambao watoto wetu wamezungukwa na mushattitat, wamezungukwa na mambo mengi ambayo yanawatoa katika daira ile inawapelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mengi ambayo sina haja ya kuyataja juu ya membari hii, Lakini sote Waislamu tunayaona, tunayashuhudia na tunayasikia kila leo. Tuwalee watoto wetu katika misingi hayo ya Qur'an. Ni wangapi katika sisi kina baba ambao ikifika jioni umekaa na mwanao ukamuuliza, ewe mwanangu, ya ibni, ya bunayya, ya waladi, ya binti, leo katika siku ya leo, kam qara'ta min kitabillah, umesoma katika Qur'ani kurasa ngapi? Umesoma aya ngapi leo katika Qur'ani? Umesoma sura gani leo katika Qur'ani? Sisi kina baba tumewauliza watoto wetu maswali haya kiasi gani? Umesoma sunna gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya leo? Tunasongea mbele katika msingi huo wa tarbia alislamia, kukiwa na Qur'an, kukiwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unahakikisha kadhalika mtoto huyo mume au mke umemlea juu ya misingi ya ibada. Swala amesimamisha, somo anaisimamisha, na ibada zingine ambazo ni faraidhi. Leo kunapatikana kina baba ambao ma'al asafi shadid anatoka nyumbani anakwenda kuswali salatul fajri msikitini yeye mwenyewe peke yake. Wanawe wako nyumbani wamelala, wanakoroma, hana habari. Akirudi anauliza, mmelala bado nyinyi? Amekwenda peke yake msikitini, akarudi peke yake, wanawe wako nyumbani wamelala. Swala za mchana pengine na kadhalika anaelekea peke yake msikitini, watoto wako nyumbani wanaangalia mipira, watoto wako nyumbani wako na michezo. Na leo kuna vidude vingi sana vya kuchezea, vya kupoteza wakati wa watoto wetu wa Kiislamu. Lakini tukirudi nyuma, tukiangalia vile wakati wa nyuma wa salafu salih, namna gani waliosimamisha watoto wao katika maadili haya, tutaona mambo ya ajabu. Na si maajabu kwa uhakika, ni maajabu kwetu kwa sababu hatujazoea kuyatekeleza masala haya katika maisha yetu. Abdul Aziz ibn Marwan alikuwa ni khalifa. Na makhalifa wakati wa nyuma walikuwa na uzoefu wa kuchukua watoto wao na kuwapeleka kwa walimu kusoma mambo mawili, kusoma ilmu na kusoma tarbia. Na yule mwalimu alikuwa akiitwa muaddib, wala haitwi mwalimu peke yake. Akamchukua mwanawe akampeleka kwa mwalimu al-murabbi al-muaddib Salih ibn Kaysan, katika wanazuoni hao wanajulikana. Akamsomesha yule kijana na kumlea tarbia ya Kiislam. Walikuwa wanafunzi wanapelekwa kwa walimu, wanaambiwa na wazazi wao musome kwa hao walimu kwanza akhlaq na tarbia kabla ya elimu. Maana walimu ndio walikuwa role model, ndio walikuwa vielelezo vyema vya tarbia walimu. Siku moja mtoto wa Khalifa Abdul Aziz ibn Marwan alichelewa kuja kuswali. Si kwamba hakuswali, alichelewa kuswali. Saleh bin Kaisan akipiga salamu akamwona kijana wake masbuk, amepitwa na jamaa. Akamuita, akamwambia imekuwaje? Limadha taakharta ani salam, mbona ulichelewa kuja kuswali? Akamwambia kuntu urajjilu shahri, mimi nimechelewa kuja kuswali sababu. Amesema kweli, ndio tarbia hiyo, hakuna udanganyifu. Akamwambia ukweli, nilikuwa ninatengeneza nywele zangu kachelewa. Akamwambia hal balagha min al-amri an tu'thira as-salah ala tasrih sha'r, je, hivi imefikia daraja kwamba umeona kutengeneza nywele zako ndio muhimu kuliko swala? Akaandika barua pale pale kwa babake, kumwambia mwanao leo amefanya tukio la ajabu. Risala ile kamfikia babake khalifa. Pale pale akaamuru mjumbe mpaka kwa Saleh ibn Kaisan, akamwambia mpashe habari mwanangu, anni lastu radhin anhu, kwamba mimi siko radhi naye, wala ukallimu, wala sitoongea naye, sitozungumza naye, hatta yahliqa sha'ra, mpaka hizo nywele zake zilizomchelewesha kuswali azinyoe awe kipara. Ndio hiyo adabu yake.
Abdul Malik ibn Hisham naye kadhalika akatupa mfano mwingine mzuri katika masala haya. Siku moja amekuja msikitini katika swala ya Ijumaa kama hii, akitupa macho akamwona mwanawe amechelewa kuswali Ijumaa, amekosa khutba ya Jumaa kama wanavyokosa watoto wetu leo. Khutba za Jumaa zinawapita. Anakuja katika salatu al-Jumaa watu wanaswali, na wakati mwingine imamu katika raka ya pili, na la kusikitisha zaidi pengine hata salamu imetolewa, Ijumaa akakosa. Huyo khalifa naye akamwangalia kijana wake, akamwona amechelewa na salatu al-Jumaa, akamuuliza lima taakharta ala al-Jum'a? Kijana akamjibu babake akamwambia maridhat baghlati fa'ajazat anni, mnyama wangu nyumbu yule ambaye ilikuwa ni mpande anilete katika salatu al-Jum'a ndi alikuwa mgonjwa, hali yake taabani, akashindwa kunibeba, ndio maana ikabidi nitafute mpango mwingine nikaja. Babake akamuuliza ama kunta tastati' an tamshi, wewe ulikuwa huwezi kutembea kwa miguu yako ukaja ukawahi salatul Jum'a kwa wakati? Kamwambia sasa sikiliza haya maneno, la tarkabuha, hutompanda huyu nyumbu wala mnyama mwingine yote sana muda wa mwaka mmoja mzima, utatembea na miguu, ili siku nyingine ukikumbuka kufanya mchezo kama huo na swala ya Ijumaa utafikiria mara mbili. Na mifano kama hii iko mingi ayu alikhwa kwa wanaosoma sira as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa sababu ya wakati tunasongea mbele katika msingi wa pili, al-aslu thani min usuli tarbiyah al-islamiyya, msingi wa pili, wala sio huquq wala sio ile masala mengine ya ndani, tuzungumzia misingi tu peke yake. Msingi wa pili miongoni mwa misingi ya tarbia ni kwamba sisi kama wazazi, baba yoyote na mzazi yoyote aliyekabidhiwa wana na masuhulia, katika misingi ya tarbia, baba huyu ni lazima ahakikishe ya kwamba ametanguliza yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Yale yanayomridhisha Allah azza wa jalla ndiyo yanayopewa kipeo cha mbele kuliko jambo lingine lolote. Siku moja qadhi min al-qudhah, qadhi miongoni mwa makadhi mashuhuri katika tarikhi ya Kiislamu, aliyesoma tarikhi ya Kiislamu miongoni mwa makadhi wanaojulikana hawezi kukosa kumjua kadhi anaitwa Shuraih al-Qadhi, mpaka jina lake likawa linatajwa pamoja na laqab ya qadhi. Shuraih, jina lake ni Shuraih ibn al-Harith. Ameitwa Shuraih al-Qadhi kwa sababu alikuwa ni mashuhuri katika kutoa hukumu kwa haki na uadilifu. Siku moja mwanawe alimwambia, ya abi, ewe babangu, inna baini wa baina alqaum khusuma, mimi kuna jamaa ambao nimekosana nao katika mambo, a'ridhuha alik, naona kwamba ni vizuri nikutajie haya mambo tuliyokosana. Fa in kana alhaqqu li, sasa haki ikiwa ni yangu, khasamtuhum, mimi nitawasimamishia mashtaka, na talabtu haqqi, na nitachukua haki yangu kutoka kwao. Wa in kana alhaqqu alayya, lakini haki ikiwa sio kwangu, haki ni ya wale jamaa, ndio watakaodai haki hiyo juu yangu, sakatu, mimi nitanyamaza. Baba akamwambia mwanawe, khasimhum, simamisha mashtaka. Baada ya kumuelezea yale aliyomuelezea, jamaa walikuja pamoja na mwanawe, akataja mashtaka yao. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, baba akatoa uamuzi na hukumu juu ya mwanawe. Haki ikawa ni juu ya wale ambao mwanawe ndiye aliyokosana nao. Akawaambia haki ni yenu juu ya mwanangu, akawahukumia. Baada ya wale jamaa kuchukua haki yao wakenda zao, kijana akamwangalia babake Shuraih, akamwambia, ya abati, ewe babangu, law lam ushawiruk, Min qabl ma lumtuk, lau kama sikukushauri kule pale nyuma mbeleni nisingekuwa naweza kukulaumu, lakini leo unanipa nafasi nikulaumu babangu kwa sababu nilikushauri pale nyuma nikakwambia haya masala, lakini leo umetoa hukumu juu yangu. Shuraih al-Qadhi kamwambia mwanawe, ya bunayya wallahi innaka la ahabbu an-nasi ilayya, ewe mwanangu wewe, na Allah anashuhudia na anajua jambo hili kwamba wewe ndiye mtu ninayempenda zaidi katika watu wote. Walakin Allah a'azzu alayya minka, lakini Allah jalla jalalu ni mwenye nguvu zaidi juu yangu kuliko wewe, na nampenda zaidi Allah jalla jalalu kuliko wewe. Kwa hivyo haki ambayo naiamua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwa ajili yako. Jana kanyamaza kimya. Hii ni kuonesha ayu al-ikhwa ya kwamba talabu mardhati Allah muqaddamun ala ayi shay'in akhar, inatangulizwa mbele ya jambo lolote tunapokuja katika masala ya kulea watoto wetu. Hii ikiwa ni huu ukiwa ni ujumbe au hii ikiwa ni risala kwa wazazi wote tuliokabidhiwa masala haya na majukumu haya, ya kwamba tunapokuwa tunasimamia mambo haya tuhakikishe ya kwamba hatufanyi mambo ya kuwafurahisha wana wakati tuna muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawafurahisha watoto wetu wakati tunamuudhi Allah jalla jalalu. Tunakwenda kinyume na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mwanangu afurahi, ili mtoto wangu aone raha, mtoto wangu asikasirike, lakini potelea mbali akasirike Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billah, la ilaha illa Allah. Huu utakuwa ni msiba wa aina gani? Kwa hivyo leo iwe ni wakati wa sisi wazazi kujifanyia hisabu. Vipi mzazi unaweza kuridhia mambo mabaya ambayo mwanao anayafanya wewe ukayaona? Mtoto anaweza kuja nyumbani na mambo yasiyofaa. Unaweza kumwona amebeba vitu ambavyo hafai kuwa navyo katika mikono yake. Anatamka maneno ambayo hafai kuyatamka. Anakwenda sehemu ambazo hafai kwenda. Lakini wewe kama baba mzazi unaogopa hata kutamka, unaogopa hata kumwambia. Kisa sababu ikija kitafutwa ikiangaliwa, kumbe hutaki akasirike. Kwani kuna nini akikasirika? Hivyo wewe baba unaridhia mwanao asikasirike, akasirike Allah subhanahu wa ta'ala? Mwanao asikasirike, ana khalif sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, potelea mbali ili mwanao asikasirike. Haya masala mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin waji'na bika ala haula'i shahidan. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atakaposimamishwa mbele yetu kuwa ni shahidi juu yetu sisi, tutakuwa na maneno gani ya kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam? Tutakuwa na jawabu gani ya kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam? Ndio maana hii hadithi ya Abdullah ibn Umar katika riwaya ya At-Tabarani fi al-Mu'jam na Ibn Adi min riwayati Anas, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'iddu lis-su'ali jawaban, wekeni jawabu juu ya hilo swala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila swala ambalo atakuuliza la amana, tuweke jawabu yake mbele ya Allah jalla jalaluhu. Ayuha almuslimun, tufanye bidii, tujikakamue katika kusimamia masala haya na majukumu haya aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwalee watoto wetu katika tarbia, tuwalee watoto wetu katika misingi inayomridhisha Allah jalla jalaluhu wa nabiyuhu sallallahu alayhi wasallam. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Enyi kusanyiko la Waislamu, tumezungumzia katika khutba ya kwanza masala haya na ujumbe huu ambao tunataraji na tunaomba kila mzazi achukue risala hii kwa uzito, abebe risala hii kwa uzito katika moyo wake, akifahamu ni kwamba ni suala ambalo tutaishi nalo katika maisha haya, katika umri huu mfupi tuliopewa na Allah Subhanahu, na mbele ya Allah Azza wa Jal katika siku zijazo atakwenda bila shaka kutuuliza, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Kwa hivi tufanye bidii katika kulisimamia swala hili. Watoto wetu ni fitna, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mjue ya kwamba mali zenu na watoto wenu ni mitihani. Hii ni mitihani ametupa Allah Azza wa Jalla. Mitihani kama tunavyofahamu, kuna wanaofanya wakafaulu na kuna wanaofanya wakaanguka. Kwa hivyo tufanye bidii tuwe ni miongoni mwa wale watakaofaulu mitihani hii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala wasiwe watoto wetu ni sababu ya sisi kuanguka mitihani ya Allah Jalla Jalalu. Tuwasomeshe Qur'an. Tuwasomeshe Qur'an namna itakavyokuwa. Simamisha halaka za Qur'ani nyumbani kwako. Kuwa na kikao cha Qur'an ndani ya nyumba yako pamoja na ahli yako. Kuwa na vikao vya dini ndani ya nyumba yako. Vikao vya mauidha. Kaa na mwanao mpatie mauidha. Kaa na mwanao mlekeze njia ya sawa. Wa idh qala Luqman libnihi ya bunayya, akaanza kumtajia mawaidha Luqman kumwambia mwanawe. Tuige mifano kama hiyo ya Luqman na mingineo, ili watoto hawa wasimame katika njia ya sawa. Wala tusiogope. Tusiogope watoto wetu kutukasirikia. Akasirike mtoto potelea mbali, lakini muhimu na la msingi ni radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tusihofie watoto wetu watakwenda au watakosa kazi, akisoma Qur'ani atafanya hivi, atafanya hivi. Hii ni wahi wa shetani. Haya ni mambo ya kidunia, ni mambo yanayomghuri mwanadamu katika dunia hii. Lakini yule Muislamu anayezingatia umuhimu wa Qur'an, Qur'ani haiwezi kukuregesha nyuma katika maisha haya. Wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezi kuwa ni sababu ya Muislamu kubakia nyuma katika maisha haya. Ni mafunzo ambayo yanampeleka Muislamu kwenda mbele. Tuwasimamishe watoto wetu ili waje wajenge umma, wale wajenge nchi zao zisimame, ziimarike, ziwe ni nchi za kuendelea, ziwe ni nchi za amani, ziwe ni nchi ambazo zinakuza maendeleo katika kila nyanja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie sote tawfiq. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ani sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma aslih shabab al-muslimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.